Ya BBI sio priority kwetu. Kuna watu wanatusukumia ati oh, wale walipinga ile maneno iko ndani ya BBI sasa wameanguka kwa sababu MCAs wamepitisha. Let me be very clear. Wacha niwaambie ukweli wale ambao wanasherekea ati MCAs wamepitisha BBI. Sisi watu wa Hustler Nation, priority yetu sio mambo ya BBI. Kazi yetu ilikuwa ni kusema kwamba tusimamishe hii mambo ya BBI, tusaidie mwananchi kwanza. Lakini kama mtatumia nguvu za kiserikali, kutumia bunduki na tear gas na bribery na kupeleka watu EACC na DCI na kupeleka watu kutisha kutapelekwa jela na Waswahili walisema mwenye nguvu mpishe. Lakini itaenda kwa daftari ya historia kwamba sisi ambao wa Hustler Nation tulisema ile makosa iko ndani ya hii kitabu ya BBI. Mkipitisha ni shauri yenu. Mkisikia mambo yetu turekebishe ni sawa. Mkisikia mambo yetu tuseme lazima tukue na multiple choice referendum ndio mwananchi akuwe na muamuzi ya ukweli ni sawa. Lakini historia itarekodi ya kwamba mahustlers walitangaza wazi wazi peupe kusema kwamba kuna mambo yangefaa kurekebisha kwa hii kitabu ya BBI kabla ya kupitishwa. Mmenielewa jameni? Mimi ni kijana ya pastor. Na mimi mwenyewe nilikuwa nafunza Sunday school. Mimi mwenyewe ndio mnaniona naongea hivyo kwa Senate. Siogopangi mtu. Mimi najua kila mtu, Biblia inasema tukishazama kwa hii dunia tutafufuka kwenda mbinguni, na kila mmoja wetu atajibu mashtaka personally before God. And if we are going to appear before God, there is no human being, not even in the highest office, can scare me in saying the truth. Nikiwa Kirinyaga, nikiwa Elgeyo Marakwet, nikiwa wapi, I have to say the truth. And I want to repeat here that we as Hustler Nation, we have no personal benefit in trying to push the country to think first of the mistakes that are in BBI report. Ours is to correct the things that are inside that document. We raised some of them, it has been corrected. There are those that have not been corrected. And we've said it's not a must for us that the document fails or passes in county assembly or even referendum. Ours is to put on record the things that we think should have been corrected in that document. And if government is going to use tear gas, policemen, EACC, DCI, arresting people, chasing people, scaring people, bribing people, so that this document can pass, we shall say, okay, use force, let it pass. But our statements and our position as is known by the people of Kenya. And when we get an opportunity to implement whatever has been passed, we will correct the ones that have been pushed by force. Na wale wanajaribu kutumia BBI ati itakuwa ni mashindano so that naibu rais asimame pale na mahustlers na wengine wasimame pale na wengine wapigane na mahustlers ndio Kenya ichafuke kama 207 208. We want to tell them we are not interested in that contest. We will not give you that contest. We only have one contest with you, 2022, ya kushindana kwa sera ya mwananchi wa kawaida. Tumesikizana jameni? Sisi kama mahustler tunakubaliana kwamba mwananchi is wise. If that document is going to be forced, ilazimishwe ikuje kwenu, tunaamini nyinyi mko na uwezo, mko na nguvu, mko na tajriba, mko na akili ya kuamua kani ndio mzuri, kani ni nini mbaya.
Ile bunge plus Senate ambayo itakuwa na 98 MPs plus 500 and tuseme 60 katika National Assembly, hiyo inakuja 600 na kitu, si ndio? Kila MP atahitaji, si mimi nimekuja na driver, atahitaji bodyguard, atahitaji secretary, atahitaji mfanyikazi kwa ofisi, atahitaji constituency wafanyikazi. Tuseme roughly kila mtu employees 10. Wale ambao wanafanya kazi kule bunge ambao wanaitangwa clerks, itabidi waongezeke sababu watafanya research na hiyo kazi yote ya wabunge 600. Murezi yenu akariba. Murezi yenu akariba. Niwaambie ukweli. Mwaka wa kuambiana ukweli, mkate ikifikisha 500, watoto wako watashindwa kukula, wangu wataendelea kukula juu utanipea kiti na mimi nitalipwa pesa na wewe.
Alafu tutapiga nduru pamoja, nitakusaidia tu kupiga nduru. Nĩguo mũrenda? Si ni mwaka ya kuambiana ukweli? Kiti mwaka wa kwĩrana ũhoro wa ma? Koguo ndirerirwe mimi kama Wangui mnakataa ati mimi nasema BBI ni mbaya na ninakataa what Kirinyaga iongezewe 4 billion. Niguo maruga riu ati tondu ndirakenda gutuika ngabana, ndiraboya giti kia ngabana tiguo? Kana ni mukambe kio? Ni mukambe? Ndirerwa ndirarega mwongererwe bilioni 4 ciuke bilioni 8. Niyo na ndingienda ciongererwe 10. No, tutira need BBI. We don't need BBI to get 8 billion in Kirinyaga County.
Hapo ndio tunataka kuuliza serikali na wale wengine wana propose, wana propel this bill. Watu wa Gichugu wapatiwe enough copies, enough civic education, wafundishwe mambo hiyo katiba, so that when you go to the referendum, we shall vote from a point of knowledge. We shall vote from a point of understanding. Because the constitution is a sacred document. In my own view, there are only two books important in Kenya. The first one is the Bible or the Quran. Kutoka Biblia na Quran, tunakuja kwa katiba. So katiba is very important. It affects you, it affects me, it affects generations to come. So nataka kusema muangalie, msome. But what I'm telling the government is this. If we shall not get enough copies, mimi nitatafuta yangu, nitaisoma, nitaielewa, na nitakuja niambie watu wa Gichugu, BBI inasema hivi na tutavoti namna hii. Sawa sawa? Lazima tujue vile tunasema. Hata kule kwa Nyanza wanasemanga Raila akisoma ameso. Si hata mimi nikisoma Gichugu ilikuwa imetosheka. Simesoma. Mwenekubalia mimi nimsomee hiyo katiba na nimueleze. Hiyo ndio nitasema. Kama mtapatiwa copies, I'm going to give you that one.
Atwarwa thibitarĩ ĩno akerwa ena acid, atwarwa thibitarĩ ĩno ĩngĩ akerwa ena.
Andĩko matwĩraga atĩ tũngĩgwĩta twĩ gũkũ thĩ, wĩ matu-inĩ ũgatũigua. Tũrenda gũgwĩta na tũgetia presence yaku.
Asante sana.
Rĩu ĩka Ngai wa matu-inĩ nĩgetha tũgwĩte na tũgũcokerie ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ mũthamaki nĩ ũgwĩka magegania na nĩ ũgũtũrathima. Rathima aikari a itũũra rĩrĩ mũthamaki rĩa Kĩandũmũ arĩa
One member of the family to come and explain why we are here. Who are waiting for you are these members. Rũgamai mwena ũyũ. Andĩkanai nĩ thaa cia gũcaria mbia. Ũngĩtua awathiku. Tũgũtũmĩra kamwe. Ndio. Rĩu tũgwatanĩrĩte ndeto ĩno.
Wakaaji wa area hii ya Kiandumu. So I want us to pray so that
Rambo barua akitwara Gertrude Hospital tukiriba 580,000
Mũtirũgamĩrĩire mũrathi kabora. Ndio. Inyuĩ mwĩ mwena ũyũ, hũrĩrai andũ acio rũhĩ.
Ka milioni 1 nigetha Irunda athondekwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega mũgĩtũ support.
Come, all the members who are here on behalf of this family.
To contribute for our daughter. Thank you. Bless you.
Our Wangui Ngirici, everybody there, even the senator, you understand the language. Twĩaba nĩkĩ na nĩ mbia cigana irendeka.
Nĩ kĩongo akĩthĩnagwo nĩ kĩongo agĩtwarwa Nairobi akĩthiĩ akĩthondekwa thutha ũcio akĩgwatwa nĩ mũrimũ wa.
Gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Hamwe na macio Ngai wa na arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũmarathime na njĩra ya magegania Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Arĩa mwĩ gwakũrũ, Honorable Barua, endaga gũtwarwo thibitarĩ. Welcome. Ndio. Sasa ni maombi.
MC, Mheshimiwa.
Naitwa Reverend Deacon Waititu Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenihifadhi.